Mungu anapokufungulia mlango, adui anainuka na kuachilia upinzani. Na kwa lugha ya kawaida tungezungumza maisha ya kawaida au dunia hii tunayoishi, tunaishi na watu ambao wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Na kwa lugha ya somo hili tutawaita wafunga mlango. Mtazame uliyekaa naye, muulize, wewe ni mfungua mlango au mfunga mlango? Kazi ya macho, usimchukulie poa sana. Akiwa kanisani ameokoka, lakini mkute kazini kwake amefunga milango ya watu wengi sana, na wafunga milango wako wengi, na wengine wanajifanya wanaomba. Ukimkuta kanisani utafikiri ni mdogo wake na Yesu. Yuko ribo siki ikirianda ribo saka. Mkute kazini kwake ni bosi. Unapeleka barua, badala apitishe, anasema huyu asubiri kwanza, mfunga mlango huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao tumefunga milango ya watu, umezuia milango ya watu wengi sana, na bado uko kanisani na unahitaji Mungu akubariki, wakati kuna nafasi Mungu amekupa ambayo kuna watu wanategemea majibu kwenye nafasi Mungu aliyokupa, lakini umefunga milango ya watu.